Mtazamaji wa Zinjibartv, leo tumepata bahati ya kutembelea mtaa wa Tunguu Kikozi. Pia katika mtaa huo leo tumepata kupona ndimu ya maajabu ambayo hatukupata kuiona katika maisha yetu. Na pia hapa nipo na watangazaji wenzangu, tunaweza kuijadili hii ndimu ni ndimu ya aina gani. Kwa upande wako unaionaje hii ndimu?
Hii ndimu kwangu ni maajabu makubwa sana kukutana na ndimu kubwa kama hii, na mpaka sasa sijaweza kuelewa matumizi ya hii ndimu.
Kwa upande wako utanielezeaje ndimu hii iko vipi?
Kwa upande wangu na mimi ninaona ni ndimu ya maajabu. Ndo mara yangu ya kwanza kuiona ndimu design kama hii, na wala sijaelewa matumizi yake, kama ni ndimu, kama matumizi yake kama ndimu za kawaida ama ina matumizi mengine zaidi. Ila tutaenda kwa mama ambaye tumeipatia hii ndimu, atatuelekeza jinsi ya matumizi yake ili kuitambua zaidi.
Mtazamaji wa Zinjibartv, basi kama tulivyokueleza hapo awali, tutarudi kwa mama ambaye ametukabidhi hii ndimu na kutueleza jinsi ya matumizi ya ndimu hii yanavyotumiwa.
Ni ndimu ya kawaida. Ndimu hii nimeipata Uzing'ambwa, ndo nyumbani upande wa kwa mama. Kwa hiyo tulikuwa tuna udhuru, nikaenda nikazikuta, nikaambia na mimi nataka, nikamtuma ndugu yangu akaenda akanichumia. Ndimu kama ndimu nyingine, isipokuwa hizi zitakuwa ndimu za kabila tu. Kwa vile kubwa huwezi kutumia nyumbani ikakutosha ndimu, yani ikawa umetumia moja nzima. Ina maana nyingine itabakia, itakuwa ni israfu kuitupa. Kwa hiyo ile unatakiwa uimenye kama unavyomenya chenza, au tuseme unaimenya upande kwa kisu. Kisha imenya unatoa chuchu moja kama chenza jembe. Ukesha unabinya ile chuchu moja tu. Kama imekutosha kwa mchuzi ile bakia unaiweka. Laiti kama utapika kama mchuzi wa shughuli, unaweza ukaikata upande, ikibakia unaweza ukaitia chumvi ili isiharibike. Hilo siwezi kulizungumzia kwa sababu nimezichukua jana na sijaanza kuzitumia. Sijawahi sikushangaa kwa sababu niliwahi kuzikuta kwa mama yangu na kipindi. Zina tija kwa sababu kuna kipindi ndimu kama sasa hivi ndimu zishaanza kukata msimu. Hizi ndo zipo nyingi kwa wakati huu kwa kule kwetu. Sasa kipindi kama hichi unaweza ukauza hizo ukapata soko zaidi. Wasishangae, hiyo ni ndimu kama ndimu nyingine.
Toa maoni yako kuhusiana na ndimu hizi. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.